Nilikuwa naona mzigo, yani ile kuja kulala saa 4, yani nilikuwa naona hivyo, yani ndo mzigo, lakini kusoma nilikuwa sioni tabu, maana kusoma muda wote naweza.
Tulifundishwa vitu vingi na walezi wetu, tulifundishwa jinsi ya kuishi katika maisha na watu wa kawaida, tulifunzwa tabia njema, tulifunzwa kumcha Allah na vitu vilivyoharamishwa, tulifundishwa kwa ujumla tulifundishwa maadili mema. Kwa hiyo nawahusia wazazi huko watoto wanapoenda tushikamane kuwalea katika maadili mema.
Of course walimu wa Jazari wana upendo mno kuliko hata kule nilipotoka, na pia wanafundisha vizuri zaidi kuliko hata kule nilikotoka.
Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Ibn Jazar TV.
Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na maneno mengine au methali nyingine nyingi ambazo unaweza ukazitumia katika muktadha wa tukio ambalo liko mbele yetu. Hawa hapa ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Ibn Jazari ambao wamehitimisha safari ndefu kabisa ya miaka 7 katika elimu ya msingi. Hapa tukiwa tunaangazia mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika kipindi chote ambacho tulikuwa nao hapa shuleni. Wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka ni siku ya kukumbukwa, siku ambayo haiwezi kujirudia tena katika historia ya maisha yetu. Tunataka tufahamu miaka 7 hii ambayo mmeitumia hapa shuleni. Wengine mlikuwa bado ni vitoto vidogo, lakini mnaondoka sasa hivi mkiwa tayari ni wadada. Ili kwendaje? Miaka 7 ambayo tulikuwepo hapa katika shule ya Ibn Jazari tukipambania elimu hii ya msingi, kwako ilikuwa ni aina gani?
Ilikuwa nzuri tu na nilikuwa nimefurahia miaka 7 yangu shuleni, na namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo nimeweza kuhitimisha vema.
Ni yepi alikuwa ni magumu kwako na yepi alikuwa ni mepesi kwako?
Magumu yapo mengi, ila haya mengine ni siwezi kuyakumbuka, manake ni vingi nimepitia, ila mazuri ndio yamezidi makubwa, yamezidi magumu, kwa sababu walimu wametufunza vema, walimu wametuelimisha vema, na sina cha ziada cha kusema ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kipi cha kipekee ambacho kwako kitabakia kuwa kama ni alama na historia kwako katika siku zote ulizokuwepo hapa Ibn Jazari?
Kitu ambacho kitakuwa kwangu ni cha historia, yani siwezi nikasema ni kitu, niseme ni mtu tu. Maana huyo mtu ni Ticha Ali. Ticha Ali amenigusa sana moyo wangu, na kusema kweli sitawahi kuja kumsahau maishani mwangu.
Teacher Ali Muhammad Mfaki, umemwagiwa maua na mwanafunzi wako Sabrina Othmani. Huu Teacher Ali ni nani? Wa madraka ma Teacher Ali. Hivi Teacher Ali ni mwalimu aina gani?
Ni mwalimu alotufundisha science na English. Tulimpenda na tukamjali na tukamuelewa kwenye masomo yake anavyotufundisha.
Anafundisha somo gani na somo gani huyu Teacher Ali?
Anafundisha science na English.
Science na English. Kwa hiyo katika historia yenu ameacha kitu kikubwa sana Teacher Ali. Naam. Tungali bado tunaangazia mambo mbalimbali ambayo wamepitia vijana wetu katika miaka 7 waliokuwa hapa katika shule ya msingi ya Ibn Jazari. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na majina?
Fatma Raymond Katembo.
Fatma Raymond Katembo, eh? Sawa. Fatma, katika miaka 7 ya elimu ya msingi ni kitu gani ambacho kitabakia kuwa kama kumbukumbu na alama katika maisha yako?
Mwalimu wangu.
Mwalimu wako. Kwa katika vitu vyote, skills, knowledge, wewe ni mwalimu tu.
Ndio.
Basi kwa sababu wewe mwalimu limeshazungumzwa pale, naomba wewe utafute engo nyingine tu, tugusie engo nyingine. Kuna vitu vingi shuleni. Kuna activity za darasani, kuna activity za nje ya darasa. Kuna ulivyokuja hapa ulikuwa mtu aina fulani na sasa hivi tayari uko ni mtu aina nyingine. Yaani kuna engo nyingi ambazo unaweza ukazigusa. Wewe kwa upande wako katika kituo hiki hasa cha Ibn Jazari, ni kitu gani ambacho kitabaki kuwa historia na alama katika maisha yako?
Mafundisho yao,
Fundisho yao kama vile
mambo ya darasani.
darasani, ndani ya darasa. Wana utofauti gani na sehemu nyingine?
Katika walimu wangu ambao washawahi kunifundisha nimeona hawa ndo walimu bora zaidi.
Kwani uliwahi kusoma shule nyingine tofauti na Ibun Jazar?
Ndiyo,
Shule gani hiyo?
Doris English Medium School,
Kwa hiyo huko umesoma kuanzia la ngapi hadi la ngapi?
baby class mpaka la 4.
Kisha baada hapo ndo ukaja Ibun Jazar. Kwa hiyo unatofautisha vipi maisha ya kule na ya hapa katika upande mzima wa knowledge and skills, yani upande wa maarifa na study za maisha?
Of course walimu wa Jazari wana upendo mno kuliko hata kule nilipotoka, na pia wanafundisha vizuri zaidi kuliko hata kule nilikotoka.
Naam. Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar, tumepata mawili matatu kutoka kwa wanafunzi wakielezea ya moyoni kuhusiana na namna gani ambavyo wameweza kupata kile ambacho wamekipata katika kituo hiki cha Ibun Jazar katika miaka yote ambayo kuwa walikuwepo hapa. Lakini kama ambavyo inafahamika kwamba shule ya Ibun Jazar au shule za Ibun Jazar si tu kuwa zinatoa elimu pamoja na stadi za maisha, lakini pia ni kituo ambacho kimejikita katika kuhifadhisha Qur'ani pamoja na kufundisha dini ya Kiislamu. Watoto hawa katika miaka 7 waliokuwepo hapa, pasi na shaka lolote wameweza kupata vitu vingi katika hivyo. Hebu tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina?
Rayyan Isa Khalid.
Naam, Rayyan Isa Khalidi ni mwanafunzi ambaye amehitimu katika shule ya Ibun Jazar. Ulianzia hapa kuanzia darasa la kwanza?
Hapana.
Umeanzia darasa la ngapi?
La sita mpaka la saba.
La 6 mpaka la 7. Ulivyokuja hapa umetokea shule gani?
Al-Hikma.
Ulikuja hapa ukiwa na juzu ngapi?
Juzuu 2.
Na mpaka sasa hivi unaondoka una ngapi?
4.
4. Mashallah, umejitahidi sana. Hebu tupatie matayasara min alquran, chochote katika Qur'ani yoyote ile ambayo kuwa wewe kwako ni nyepesi na ambayo mpenzi mtazamaji pale anaweza akapata burudani na akapata mawaidha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. صدق الله العظيم.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, pasi na shaka umeweza kupata qiraa kutoka kwa mwanafunzi ambaye amenufaika na mafunzo yanayopatikana katika kituo hiki cha Ibun Jazar. Tungali bado tunaendelea kudokoa na kudondoa kuangalia namna gani watoto hawa wanaondoka wakiwa wamejengwa katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, salamu alaikum. Kwa majina?
Ahlam Shaban.
Ahlam Shabani nani?
Mwanga kweli.
Mlonga kweli. Ahlam Shabani mlonga kweli, anaongea ukweli. Umehifadhi juzu ngapi?
5.
Haya, tupatie matayasara min alquran, chochote ambacho ni chepesi kwako katika Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر وقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. صدق الله العظيم.
Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha zoezi letu la leo na wanafunzi wa jinsia ya kike. Mimi ni OJ Mchopa na nyuma ya kamera ni Muhammadi Isa Gingi. Tunamaliza kwa school motto ya Ibn Jazari ambayo ni
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
na hii ni